Mwabudu Yesu. Mwambie Bwana ninakuabudu. Baba tunakuabudu.
Ninakuabudu Yesu, nakuabudu asubuhi ya leo Jehova, nakuheshimu.
Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Roho Mtakatifu. Tunakuabudu Roho Mtakatifu.
Ninakuabudu.
Tunakuabudu Mungu.
Nakuabudu asubuhi ya leo Yesu.
Asante Yesu.
Nakuabudu maana wewe unastahili.
Thank you.
Nakuheshimu maana unastahili Bwana.
We exalt you.
Jina lako Yesu litukuzwe. Ninakuabudu mwana wa Mungu. Ninakuabudu Baba.
We exalt you, Lord.
Ninakuabudu Yesu.
Hallelujah.
Ninakuabudu Baba.
Tunakuabudu Yesu.
Ninakuabudu Yesu.
Ninakuabudu
Asubuhi ya leo ninakuabudu.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu,
Asante.
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
asubuhi ya leo
Asubuhi ya leo
this morning,
ninakuabudu,
I worship you.
ninakuabudu,
ninakutukuza,
I praise you.
ninakutukuza,
ninakupa sifa
I give you the praises
ninakupa sifa hata na
hata na heshima.
and even the honor.
heshima.
Niko hapa
I am here
Niko hapa
nikuabudu,
to worship you.
nikuabudu,
niko hapa
I am here
niko hapa
nikuinue.
that I may be to lift you.
nikuinue.
Niumbie moyo safi,
Niumbie moyo safi,
Create in me a new heart.
niumbie moyo wa ibada,
Create me
niumbie moyo wa ibada, moyo
moyo wa ibada,
a heart of worship.
wa ibada,
moyo wa ibada,
A heart of worship.
moyo wa ibada, moyo
moyo wa ibada.
A heart of worship.
wa ibada.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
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 Basi salimia mwenzako, mkaribishe katika ibada.
So greet your neighbor and welcome them to our service.
Naomba tutengenezewe hizi mic.
I pray that our mics be taken care of.
Nachukua nafasi nimkaribishe Mwana Ndoto TV
I welcome you to the TV viewer
popote unapotutazama.
from wherever you're watching us from.
Mungu wetu akubariki kwa njia yoyote unayetupata
May our God bless you through any way you're watching us
duniani kote.
in the whole world.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Jiunge nasi katika ibada yetu hii Jumapili hii.
Join us in this morning service, this Sunday.
Najua kwamba Mungu atatenda mema.
And I know that God is going to do great things.
Kwa hiyo walio tayari katika ibada yetu ya pili,
So for those who are with us in our second service,
naomba tuwakaribishe walio nyumbani, wanaotutazama wakiwa nyumbani kwa makofi na vigelegele jamani.
I pray that we welcome those who are watching us online. Let's welcome those who are watching us online.
Amen. Naomba tuketi.
I ask that we sit down.
Naomba tuketi.
We may take our seats.
Alafu ningeomba mic ya interpreter wangu iwe juu. Asante waimbaji,
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
iweze kuwa juu.
Asante. Yes, Lord. Asante, Lord.
Hallelujah.
Amen.
Nachukua nafasi hii nimshukuru Mungu wetu kwa sababu ya kutuwezesha
I take this opportunity to thank our God because of enabling us
kuweza kuwa katika ibada leo hii
to be in this service
na kuwa katika uwepo wake.
and also to be in His presence.
Najua kwamba Mungu atakubariki.
I know that God is going to bless you.
Unayenitazama kupitia Ndoto TV, naomba ufungue moyo wako ili Mungu akaweze kusema nasi.
For you who's watching us through Ndoto TV, I pray that you open your heart, that God may be able to speak to you.
Ujumbe wangu leo ni hatari, mada yangu ni hatari kwa moyo ulio na majeraha.
My message to you
Hatari ya moyo ulio na majeraha.
is that the danger of a wounded heart.
Hatari ya moyo ulio na majeraha.
The danger of a wounded heart.
Geukie mwenzako mwambie hatari ya moyo ulio na majeraha.
Turn to your neighbor and tell them the danger of a wounded heart.
Ujumbe huu Mungu amenipa wiki hii,
This week God has given me this message.
siku kadhaa imepita, nikawa nimeamka ujumbe ukiwa ndani yangu.
A few days ago, and I woke up, and this message was heavy in my heart.
Ikawa nasikia Bwana anasema, funza kanisa langu.
And I heard the Lord telling me, teach this to my people.
Na wale ambao mnanifuata kwenye YouTube
And even those who are following us on YouTube and Facebook, and also through Ndoto TV,
na kupitia Ndoto TV, niliguzia nikasema kwamba nitafunza.
I was able to touch on it and say that I would teach this in church.
Sikuwa niongee hii leo,
I wasn't to teach about this today,
ila nikiwa pale kwa gari
but I was in the car
wakati huyu mwanangu alipokuwa anahubiri ibada ya kwanza,
as my son was speaking in the first service.
ikawa kwa uzito Bwana akawa anasema nifunze,
It was heavy in my heart, and the Lord told me, teach this.
maana anataka kuponya watu mioyo.
Because he wants to teach, he wants to heal his people.
Ukweli ni kwamba watu wengi wana vidonda ndani ya mioyo yao.
The truth is that people are wounded in their hearts.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wana vinonda.
People have got wounds in their hearts.
Watu wengi wameumia mioyo.
People have been hurt in their own hearts.
Watu wengi mioyo yao ina majeraha.
And for so many people, their hearts have wounds.
Mama, asante kwa kiti, naona umeleta kiti.
Mama, I see you brought a seat. You're welcome.
Ninapenda hii kuona watu wanajitoa.
You bless it. And I love this when I see people give themselves to the work of the Lord.
Tunahitaji viti kwa wingi,
We need so many seats in church.
maana kwa wiki kadhaa ama niseme kwa mwezi kama moja imepita,
Because like a month ago,
mtakubaliana nami kuna kitu Mungu anafanya.
you can agree with me, there's something the Lord is doing.
Kuna jambo Mungu anafanya hapa.
There is something that God is doing.
Haleluya, mtakubaliana nami.
Amen. You're going to agree with me.
Kwa hiyo tunahitaji viti, maana tuna uhaba wa viti.
So we need seats because we have got less seats.
Hata wewe unanitazama unaweza tu support kutununulia kiti
Even for you who's watching us, you can be able to buy us seats.
hata kama ni moja.
Even if it's one.
Hatuna viti vya kutosha na idadi inaendelea kuongezeka.
We do not have enough seats. And the number of members continue to increase.
Mioyo ya watu imeumia.
People's hearts have been wounded.
Mioyo ya watu ina majeraha.
And people's hearts have got wounds.
Watu wana majeraha kupitia kazi ambao wanafanya.
People have got wounds through their works.
Watu unakuta mtu maybe kazini umeumizwa,
You find that to their workplace, their heart.
unapata biashara yako imekuumiza moyo.
You've heard that through their business, they get hurt.
Wengine wameumizwa mioyo katika ndoa, wengine katika mahusiano, wengine kwa familia.
Even some through marriages. Even some through relationships. Even some through families.
Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi
And the truth is that through a bigger percentage
wanaonitazama leo hii na wewe unayenisikia, utakubaliana nami ya kwamba moyo wako na majeraha.
of the people who are watching us today, even those who are in church listen to us, you're going to agree with me that your heart has got so many wounds.
Sasa hii ni series ninaanza.
And this is a series I'm starting.
Naamini Mungu tutaendelea, tutajifunza mambo mengi,
And I believe that through this, we're going to teach ourselves so many things
jinsi ambavyo unaweza ukapata majeraha hata kazini,
of how you can get wounds even at your workplace,
jinsi biashara inaweza ikakuvunja moyo,
how your business can break your heart
ikaleta majeraha.
and to bring wounds in your life.
Tutaona hata jinsi ambavyo unaweza ukajeruhiwa na familia.
We are going to see even how your family can wound you.
Kwa hiyo ni series nimeanza.
So it's going to be a series that I've started.
Sasa watu wana vinonda.
So people have got wounds.
Hebu tusome andiko hili.
Let's get to this verse.
Isaya, fungua nami kitabu cha Isaya.
Go with me in the book of Isaiah.
Thank you Lord. Watu wengi wana vinonda.
People have got wounds.
Isaya 61.
Isaiah 61.
Aha, tutaanzia mstari wa kwanza.
We're going to start from verse 1.
Inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
And it says that the Spirit of the Lord is upon me,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
because the Lord has given me. Sorry, just a minute. The Spirit of the Lord is upon me because the Lord has anointed me.
Aha, amenitia mafuta ni wahubirie wanyenyekevu habari njema.
He has sent me to preach, to bring good news to the oppressed,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
to bind up the brokenhearted.
Kwa hiyo kuna watu ambao mioyo yao imevunjika.
So there are people whose hearts are hurt.
Anayeweza kutibu moyo ni Mungu.
The one who can be able to heal hearts is God.
Anayeweza kuponya moyo wa mwanadamu ni Mungu.
The only person who can be able to heal a person's heart is God.
Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 17, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu
And that's what in the book of Jeremiah, the Bible says that the heart of a man is deceitful.
na una ugonjwa wa kufisha.
And it has that disease of being able to bring to death.
Hebu tuangalie Yeremia 17.
In the book of Jeremiah 17,
Naomba ufuatane nami pole pole, kwa sababu somo hili Mungu anataka kulitumia kuganga na kuponya mioyo ya wengi,
and I want you to follow me keenly, because through this teaching, the Lord wants to heal so many people's hearts.
sababu ni ujumbe ambao Mungu alinipa wiki hii iliyopita.
Because the message that God gave to me,
Yeremia 17 mstari wa 9,
Jeremiah 17,
verse 9.
Inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Verse 9. It says that the heart is devious above all else.
una ugonjwa wa kufisha,
It perverse.
nani awezaye kuujua?
The
Soma tu verse 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
heart is devious above all. It is perverse. Who can understand it?
10 anasema mimi Bwana nauchunguza moyo
He says that I, Lord, look at the heart
na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
and I give to all according to their ways,
kiasi cha matunda ya matendo yake.
according to the fruit of their doings.
Moyo unapougua huwa inakuwa na hatari nyingi.
When the heart is hurt, there are so many dangers.
Kuna hatari nyingi wakati moyo wako umeugua.
There are so many dangers when your heart is hurt.
Moyo unapokuwa na vidonda, unaona kama vile unaweza kawa na kinonda kwa mguu ama sehemu fulani ya mwili inauma.
When your heart has got wounds, you can have a wound on your foot or even any part of your body.
Jinsi huwa inauma, unakuwa na vinonda.
The way it hurts, you find yourself that you've got wounds.
Moyo wako unaweza ukabeba vinonda namna hiyo.
And your heart can be able to carry wounds just the same way.
Na kabisa hakuna mtu anaweza kaponya moyo wako kama sio Mungu.
And no one can be able to heal your heart if it is not God.
Watu wanaishi na vinonda na magonjwa ya moyo ya miaka mingi.
People live with wounds of so many years.
Mungu asipoingilia, itakuwa vigumu wewe kupona.
If God is not involved, it's going to be difficult for you to get healed.
Na kitu moja nataka uelewe leo hii, moyo ulio na majeraha, moyo ulioumia, usipokuwa mwangalifu, huwa inakuwa ni kiingilio, mlango ambao shetani atautumia kutesa maisha yako.
And one thing I want you to understand today, a heart that has got wounds, a heart that is hurt, if you're not careful, it becomes a door that Satan is going to use to make your heart to go into sufferings.
Narudia tena, moyo ulioumia, moyo ulio na majeraha, usipokuwa mwangalifu, itakuwa kiingilio ambao shetani atatumia ili kuweza kuingia kwa maisha yako.
I repeat, a heart that is getting hurt, a heart that has got wounds, if you're not careful, it's going to become an entrance that Satan is going to use to get into your life.
Unaweza ukawa usinywe pombe, unaweza ukawa wewe haufanyi mambo ya uchawi ama kufanya maovu yoyote ile, lakini kupitia mlango huo shetani anaweza kuutumia siku zote kutesa maisha yako.
You may not be able to get drinks. Maybe you're not a witch. Or maybe you're sinning in any way. But through that door, Satan can be able to use it to be able to make your life to suffer.
Geukia mwenzako mwambie,
Turn it to your neighbor and tell him or her,
moyo wako unapokuwa na vinonda,
when your heart has got wounds,
inaweza ikawa ndio mlango ya shetani kutumia kutesa maisha yako.
it can become a door of Satan getting into it to make your life suffer.
Sijui kama kuna mtu ananisikia. Mnanielewa jamani?
Amen.
Kwa hiyo moyo ambao uko na uliojeruhiwa
A heart that has got wounds,
ni mlango ambaye adui anaitumia kutesa maisha yako.
it's a door that Satan is using to make your life suffer.
Sikiza kitabu cha Methali, Methali 18, Proverbs.
In the book of Proverbs,
Methali 18:14. Methali 18 mstari wake wa 14. Inasema hivi, mstari wa 14.
18:14,
Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake,
a person heart, the spirit of a man will sustain him,
bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili?
but who can bear a broken spirit?
Umesikia hiyo?
Amen.
Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake.
That the spirit of a man will sustain him in sickness.
Roho yako inaweza vumilia udhaifu ulio nao,
Your heart can be able to sustain your weakness,
bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili?
but a broken heart, who can be able to bear it?
Roho iliyo na majeraha, roho iliyo na vinonda, ni nani anaweza kuistahimili?
A heart that has got wounds, a heart that has got wounds, who can be able to sustain it?
Ni nani anaweza kusimama mbele ya roho iliyovunjika?
Who can be able to stand in front of that heart?
Nani anaweza kusimama mbele ya roho iliyo na vinonda?
Who can be able to stand in front of a heart that has got wounds?
Ni hatari.
It is dangerous.
Hawa watu wananielewa. Mnanielewa jamani? Mungu asipoingilia itakuwa vigumu kwako kupata upenyo.
If God can be able to get involved, it's going to be difficult for you to get breakthroughs.
Mojawapo ya kile kinachokosesha watu kupata upenyo
One of the things that make people not get that breakthrough, it's a broken heart.
ni moyo ulio na majeraha, ni moyo ambao una vinonda.
It's a heart that has got wounds.
Nataka nikwambie leo hii, hizi nguo unaona tumevaa imefunika mambo mengi.
I want to tell you this today. The clothes and the dresses we put on, it covers so many things.
Huyo ambao uko karibu naye ni vile tu hawezi akakwambia, lakini ukweli ni kwamba moyo wake una vinonda.
That person who's next to you, just that they may not be able to share, but the truth is they've got so many wounds.
Watu wana vinonda, na ndio maana maandiko inauliza, bali roho iliyovunjika nani awezaye kustahimili?
People have got wounds. That's what the Bible is asking. But a broken heart, who can be able to sustain it?
Ni vigumu kustahimili roho iliyovunjika.
It is very difficult for one to sustain a broken heart.
Wakati roho yako ina vinonda, majeraha, unakuta hata kama ulikuwa jasiri huwa unaisha kabisa.
When your heart has got wounds, you find that even if you're confident, you're broken.
Sijui kama kuna watu wa asubuhi ya leo mahali hapa, hata kama ulikuwa hodari na moyo wako umepatwa na vinonda,
Even if you're good and your heart has been wounded,
moyo wako na majeraha, ule uhodari utoweka,
your heart becomes wounded. And that goodness, it goes away.
unabaki ukiwa mtu aliye dhaifu.
And you left a weak person who's got weak, someone who's got weaknesses.
Na ndio sababu mtu aliye na majeraha, John,
And that's why when I was someone who's wounded,
mtu ambaye ana vinonda vya moyoni,
someone who's got a wound in his heart,
siku zote
every day,
anapenda kujitenga.
they love to separate themselves.
Anajitenga hata na watu wazuri.
They separate themselves from even good people.
Inaweza moyo ambao una majeraha itakutenga na watu,
A wounded heart, it's going to make you separate yourself.
itakufanya usiwaamini watu.
It's going to make you not to trust in people.
Wakati mwingine ukiona mtu aamini watu,
When you find someone who doesn't trust people,
ama uone mtu anaamua kukaa kivyake,
or you find someone who loves to separate themselves,
wakati mwingine msiwahukumu hao watu.
sometimes do not blame these people.
Ni matokeo ya moyo ulio na vinonda.
Don't judge them. These are results of a person who's got wounds.
Maana siku zote anataka kujitenga,
Because every day, every day they want to separate themselves.
anataka ajikinge, anazuilia tena
They want to protect themselves. They want to prevent again
asipate maumivu ya moyo.
to get the same heart, to be hurt the same thing.
Na hiyo ndio ikuoneshe jinsi ambavyo moyo unapougua sio kitu ya kuchezea.
And this shows that how dangerous it when a heart that is wounded is not something you joke with.
Maana siku zote huyu mtu anataka kujikinga,
Because every day someone wants to protect themselves,
hajakosewa na fulani,
they've not been hurt by anybody.
lakini hataki, sio kwamba anamchukia,
It's not that they hate them,
lakini anaogopa,
but they fear.
anaona nitaumizwa tena.
They say that I'm going to be hurt again.
Wangapi wanaelewa kile anasema?
How many understand what I'm saying?
Hii ni tatizo
This is a problem.
na ni mbinu ambayo shetani anatumia.
And these are strategies Satan is using.
Na ngoja niwaambie wana wa Mungu, ikiwa tunaweza mruhusu Mungu aponye vinonda ndani ya mioyo yetu,
Let me tell you, children of God, if we can allow God to heal the wounds in our hearts,
moyo wako unapopona utaanza kuona ushindi mkubwa sana maishani.
when your heart gets healed, you're going to begin to experience great victory in your life.
Kinachozuilia usione ushindi
What prevents you from receiving victory is your heart.
ni moyo una vinonda.
It has got wounds.
Sijui wangapi mmejikuta mahali mpaka unaogopa, unawaogopa watu, na sio kwamba wote wamekosea, unaogopa tu.
You even begin to fear people. Not that there's something, you just fear them
Wangapi mmejikuta hapo kwa sababu ya maumivu ya moyo?
because of the wounded heart.
Inaweza kukufanya hata ukafika mahali
It can make you even reach a point,
hata unakoishi
even if as you live,
hutaki watu wakuone, na hii inaweza leta depression
you do not want people to see you. And this can lead to depression
kwa sababu una msongamano wa mawazo.
because you've got so many thoughts.
Wapendwa, ni Mungu tu anaweza ponya mioyo.
Brethren, only God can heal.
Unajua wakati mwingine hata watoto wanaweza vile walivyo inaweza leta maumivu ya moyo.
You know, even children, the way it can bring You being hurt.
Ukajikuta moyo wako umeumia sana kwa sababu ya watoto.
You can find your heart because of children.
Wangapi wananielewa?
How many understand me?
Mungu atuponye mioyo.
May God heal our hearts.
Sema amina.
Amen.
Inua mkono wako, sema Baba, ponya moyo wangu.
Just tell God to heal your heart.
Ama nibadilishe somo. Nibadilishe. Mungu atuponye.
May God heal us.
Kuna watu una vinonda.
There are people who've got wounds.
Mimi nimewahi ona.
I've ever seen.
Nilikuwa naongea na mama mmoja.
I was speaking to a certain lady.
Leo hii ana wajukuu.
This day she's got her grandchildren.
Lakini ana maumivu ya moyo
But she's got so many wounds in her heart
ya kubakwa.
of being raped.
Na nani?
By who?
Na mjomba.
By an uncle.
Ameishi miaka hiyo yote.
She's lived all her years.
Leo ni bibi ana wajukuu.
Today she's a grandchild, she's a grandmother with grandchildren.
Lakini kile kinonda bado ipo.
But that wound, it's still there.
Ipo.
It still is there.
Anasema hata kwa ndoa yake
She sees it even in her marriage.
wanaishi na mmewe, lakini hamuamini mme wake.
She lives with her husband, but she does not trust in this man.
Maana akiona mme wake anamuona yule mjomba.
Because when she sees this man, she sees that uncle.
Sijui kama mnanielewa.
We understand.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mbogo wana vinonda.
People have got wounds.
Wamama wana vinonda.
Women have got wounds.
Kuna vitu ambavyo nyinyi mmeketi hapa
There are things you people who are seated here,
kabisa kabisa hujawahi ambia mzazi wako, hujawahi ambia mtu.
you've never shared this with your parent. You've never shared this with anyone.
Inakuumizaga kwa ndani na ni uchungu wa miaka mingi.
It hurts you from inside. It's a pain from so many years.
Kweli ama uongo jamani?
It's true.
Kuna vitu umenyamazia.
There are things you're silent about.
Kuna vitu umeviweka ndani.
There are things you've just put them inside.
Mengine uliwahi fanyiwa ukiwa mtoto mdogo.
Even some they were done to when you're still young.
Leo hii bado inakusumbua.
Today it still hurts you.
Umenyamazia.
You're still quiet.
Huwezi ongea.
You cannot speak.
Mungu akuponye moyo.
May God heal your heart.
Ambia mwenzako Mungu atuponye leo.
May God heal us today.
Mungu peke yake ndiye anaweza kuponya moyo wako.
Only God can heal your heart.
Moyo ambao una vinonda
A heart that has got wounds
ni moyo ambao unaweza kukuzuilia kutimiza malengo yako maisha.
is a heart that can prevent you from achieving your goals in life.
Kwa sababu muda unataka kufanya jambo,
Because anytime you want to do something,
ule uchungu unaingia.
that pain comes back.
Fulani alinikosea.
Someone hurt me.
Nilijaribu kufanya biashara ikakataa.
I tried to do a business and it refused.
Nikapoteza pesa.
And I lost so much money.
Kwa hiyo hata kama ilikuwa nafasi nzuri ya wewe kufanya ile biashara, ule uchungu unainuka.
So even if it was a good chance for you to do that business, that pain rises again.
Unakumbuka ulipoteza pesa.
You now remember you lost money.
Unaachana naye.
You stop from doing it.
Na ndio maana Sulemani anasema tulinde sana mioyo yetu kuliko vitu,
And that's what someone said, that maybe protect our hearts from above any other thing.
kuliko vitu vyote.
Above any other thing.
Hebu sikiza Daudi anasemaje katika Zaburi 143.
Proverbs
143. Daudi anasemaje? Psalms.
Psalms.
Zaburi 143. Mstari wa kwanza na wa nne. Anasema, Ee Bwana, uisikie sala yangu.
Oh Lord, may you listen to my prayer.
Uisikilize dua zangu.
May you listen to my prayers.
Kwa uaminifu wako unijibu kwa haki.
Through your faithfulness, may you answer very fast.
Sasa nataka uelewe hii.
I want you to understand this.
Moyo ulio na majeraha
A heart that has got wounds,
mara mingi hukosa jawabu.
it lacks something.
Inakosa majibu.
It lacks the answer. The answer.
Daudi alipitia hali hii.
David went through the same thing.
Lakini alijua mahali suluhisho yake inatoka ni kwa Mungu.
But he knew his answer came from God.
Anasema wala usimhukumu mtumishi wako,
But do not judge your servant,
maana kwako hakuna aliye mwenye haki.
Because to you there's no one who's righteous.
Maana adui ameifuatia nafsi yangu,
Because the enemy has come after my soul,
ameutupa chini uzima wangu,
he's brought down my soul,
amenikalisha mahali penye giza
and he's put me in a place of dark,
kama watu waliokufa.
just as the dead.
Sikia kile Daudi anasema.
Listen what David says.
Anasema adui wamefuatia nafsi yake,
That the enemy has followed his soul
wametupa chini uzima wake.
and has put down his life and soul.
Anasema amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani.
He's put me in a dark place, just as the dead.
Vinonda vya moyoni vitakufanya uishi kama mtu aliyekufa.
The wounds of the heart, they're going to make you look like a person who's dead.
Unapokuwa na majeraha ya moyoni,
When you have wounds of the heart,
unakuwa kama mtu ambaye anakaa kwenye giza.
you live as a person who lives in the dark.
Unapokuwa na majeraha ya moyoni,
When you have wounds in your heart,
ni kama uzima wako umeondolewa.
it's like your life has been taken away.
Na ndio sababu kuna jambo linaweza likaumiza moyo wako,
And that's why there's something that can hurt your heart.
ukajikuta kabisa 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 unaamua hata kuhama
And you even decide to even move.
Katana kwa eneo hilo.
You move from where you live.
Ukaamua kabisa urafiki wangu na fulani ifikie hapo.
You decide completely your friendship with someone to end.
Na hii ndio sababu nakuta hata wengine kwenye ndoa,
And that's why you find some even in their marriages,
baada ya kupata kinonda hii,
after getting that wound,
ni wachache sana huwa wanakubali kufungua roho yao waoe ama waolewe tena.
very few get to open their hearts to get married to someone else.
Na John, asilimia kubwa ya ndoa nyingi,
And that's also many, a bigger percentage of marriages,
especially mtu ambaye amewahi kuwa kwa ndoa,
especially the people who've been in marriages,
ikiwa hautashughulikia vinonda ya moyoni,
if you're not going to take care of the hearts, of the wounds in your heart,
utajikuta umeolewa mara ya pili
you're going to find yourself getting to a second marriage
na uende hata uolewe mara ya tano.
or even the fifth times.
Nilikuwa naongea na huyu binti
I was speaking to this young lady.
ako nje, ananiambia kwamba yeye baada ya ndoa yake kuvunjika
She's outside the country. She tells me after the first marriage got broken,
ameolewa mara 7,
she's gotten married 7 times.
hakuna ndoa ilisimama.
And none of those marriages has worked.
Anasema natamani kuolewa lakini naogopa.
She said that she longs to be married, but she fears.
Tatizo sio hawa wanaume,
The problem is not this man.
tatizo ni moyo.
The problem is the heart.
Kilichoumiza moyo wake kwanza
What wounded her heart the first time, she never took care of it.
hakukishughulikia. Kwa hiyo aliingia mzima mzima kwenye ndoa zingine
She got inside in these marriages with wounds.
na kinonda. Watu wanielewi jamani, amnielewi. Uliza mwenzako kama anaelewa kile anafunza.
Do you understand?
Haleluya.
Amen.
Unapaswa kuomba Mungu akuponye jeraha.
You need to pray to God that He heals your heart.
Maana hebu sikiza, hata kama ulikuwa unafanya biashara,
Even if you were doing business,
biashara ikakataa, ikaisha, ukaamua kufanya tena, ikashindikana, usijaribu kwenda kufanya biashara mara ya tatu kama haujashughulikia hilo tatizo,
your business came down, it came down, you decide to do it again, it came down. Don't go that time if you've not taken care or you've not taken care of that problem, the hearts of the heart.
maumivu ya moyo. Maana utakuta tu, maana bado una uchungu.
Because you're going to find yourself with the same pain.
Kwa hiyo unapoingia hautafaulu, maana bado ule uchungu upo.
When you get into the business, you won't succeed. Because still the pain.
Okay. Nikupe mfano mzuri.
Let me give you a good example.
Sijui kama umewahi jikuta kwa hali
I don't know whether you find yourself in a situation.
kuna mtu alikuumiza moyo,
There's someone who hurt your heart.
ukimwona ndio yule anakuja
When you see them coming,
unasikia kutapika.
you feel like you want to vomit.
Wangapi wamewahi jikuta hapa? Tuongee ukweli.
How many have found themselves in the same point?
Yeah? Unahisi kabisa kufanya nini?
You feel to vomit.
Wengine hata unagonjeka.
Even some get sick.
Okay, nikupe mfano mwingine.
Let me give you a good example.
Huyu mama akawa anasema
This woman used to say,
ya kwamba mara mingi kila siku ya Jumatatu
every day, every Monday, when she wakes up,
akiamka ndio yeye hukumbukaga Kile mume wake alimfanya miaka kadhaa,
She remembers what her husband used to do so many years ago
maana ilifanyika siku ya Jumatatu.
because it happened on a Monday.
Kwa hiyo akiamka tu ile picha inarudi
So when she wakes up in the morning, that image comes,
kwa kitu kama miaka 12,
and for over 12 years,
anakuta hiyo siku
she finds that that day,
anakaa akiwa na uchungu mwingi na stress, hataki kuona watoto,
she stays with pain and stress. She doesn't want to see the children
maana kimeamusha maumivu.
because it has brought back the pains.
Maisha ni kiroho.
Life is spiritual.
Ambia mwenzako maisha ni kiroho.
Tell your neighbor, life is spiritual.
Usiposhughulikia huo uchungu,
If you don't care of that pain,
usipomwambia Bwana akuponye,
if you don't tell the Lord to heal you,
huo uchungu utakutatiza hapa mbele.
that pain is going to make you suffer for years to come.
Inua mkono wako, sema Baba niponye moyo.
Lift up your hands and tell God to heal your heart.
So Daudi anajikuta kwenye giza.
So David finds himself in darkness.
Alafu anasema mstari wa 4, na roho yangu imezimia ndani yangu,
He says in verse 4, and my heart has become faint in me,
moyo wangu ndani yangu umeshtuka.
and my heart inside me has come into shock. Has come into shock.
Kumbe moyo inaweza kushtuka ndani yako
Your heart can be shocked because of pain.
kwa sababu ya maumivu. Hey, leo mmenyamaza.
Today you're quiet.
Mbona mmenyamaza hivyo jamani? Ama nahubiri kitu hamtaki? We, si mniongeleshe, mbona mmekimya hivyo? Mnanisikiliza? Moyo ukiwa na kinonda,
Your heart, when you have a wound,
unajua hata ladha ya chakula hupotea.
even the taste of food disappears.
Hello, hata ladha ya chakula inapotea.
Even the taste of food disappears.
Moyo ukiwa na kinonda,
When your heart has got wounds,
kile ulijenga miaka 10
what you built 10 years ago,
unaibomoa kwa kufunga na kufungua macho.
you bring it down by opening and closing, by closing and opening your eyes.
Baba tusaidie hapa.
May God help us today.
Anasema na roho yangu imezimia ndani yangu,
He says, and my spirit has become overwhelmed within me
maana kuna uchungu, kuna kitu ambacho hakiendi vizuri.
because this pain, there's something that's not going right.
Irene anasema unatuonesha vinonda ndio maana kimya. Lazima watu wapone.
People must get healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa moyo unapokuwa na maumivu, moyo wako unapokuwa unaugua,
When your heart is hurt, when your heart has been wounded, there are wounds,
una vinonda, basi hii inaweza kukusababisha ukajikuta unaongea uongo
then this can cause you to find yourself lying
na kuwachukia watu.
and hate people.
Haleluya.
Amen.
Itakusababisha ujikute unaongea uongo kuhusu watu na unajikuta unawachukia watu.
It can cause you to find yourself, you lie to people about people, and you find yourself hating people.
Hata kanisani utakuta mtu kwa sababu ya vinonda kwa moyo wake
Even in church, you go to find people because of the wounds in their hearts.
anaweza kuanza kuongea uongo.
They can begin to speak lies.
Oh, unajua mimi sikuji kanisani kwa sababu ya fulani.
Because, you know, I don't come to church because of a certain person.
Mimi sikuji kanisani maana fulani alifanya hivi.
I don't come to church because a certain person did this.
Anaanza kuongea na kuwekelea watu wengine hata vitu ambavyo hawajui,
They begin to lie and to say things that do not come in, that they're not truthful.
kwa sababu ya maumivu ya moyo.
Because of the wounds of the heart.
Ana vinonda.
They've got wounds.
Okay, elewa hii.
Understand this.
Wangapi unajua usipokuwa mwangalifu wakati ambapo una uchungu ukasirika,
How many people understand that when you're angry, you're tired, you're hungry, you're angry?
uwaga unaongea vitu ambavyo hata wewe hujui?
You speak things you do not understand.
Wangapi wamewahi jikuta hapo?
How many have found themselves in that state?
Endeni mbinguni maana nyinyi ni watakatifu.
Go to heaven because you're righteous, you're holy.
Mwende. Wangapi umewahi jikuta saa zile Unaongea, I mean umekasirika, una uchungu, huwa unaropoka.
How many have found themselves When you're angry, you've got pain.
Hata mambo mengine ukiambia, unajua ulisema hii, uamini kama ni wewe.
You speak things you do not understand.
Yeah. Tuko hapo sote, hata mimi.
We are there, even me.
Sasa wewe ukijifanya
So if you pretend,
mimi nikiokoka, wengine huko umezaliwa.
when I got saved, some of you are not born.
Uliza mwenzako, 92 ulikuwa wapi?
92, where were you? In 1992, where were you?
Nikiokoka.
When I got born again,
Hiyo ni miaka 30 na ngapi? 35, 30, eh? Ulikuwa wapi?
where were you?
Ochieng. Sinaongea ukweli.
I'm speaking the truth.
Wakati umekasirika
When you're angry,
utajikuta unaongea vitu hata we mwenyewe, mpaka saa zingine unabaki ukijirudia, unaanza kusema Wambogo,
you're going to find yourself, when you look into life, and then you say,
lakini nilimuongelesha vibaya.
I spoke ill of him.
Wangapi umewajipata hapo?
How many have found themselves in that situation?
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Sio kutaka kwako, moyo ndio una uchungu.
It's not that you want. It's your heart that has got pain.
Yale yanatoka ndani ya moyo wako ni kwamba unajaribu ile ni self defense.
You're trying to defend yourself.
Unajaribu kujikinga,
Kujikinga. You're trying to protect yourself.
but kwa njia ingine mbaya.
But in a bad way.
Na ndio maana Biblia inasema kilicho ndani ya moyo kinywa kinaongea.
And that's what the Bible says. That the mouth speaks what's in someone's heart.
Na ndio sababu ukiwa na hekima ama ukiwa mtu mwenye hekima,
And that's when you are a person who's got knowledge.
wakati ambapo kuna uchungu unaweza kujizuilia.
When you have pain, when there's pain, you can be able to prevent yourself.
Maana kipindi hicho mtu huongea kile kinakuja kwa akili yake.
Because at that moment you will be able to speak what is in your heart.
Niliona mama alimwambia mzee wake, unadhani mtoto fulani ni wako?
I saw a certain woman telling her husband, you think a certain child is yours?
Huyo sio mtoto wako.
That's not your child.
Na ni uongo, ni uchungu.
And that's a lie. It's just pain.
Mzee anakaa akijua uliniambia fulani sio wa kwangu.
And the husband is there, the man is there thinking, you told me that child is not mine.
Sasa walikaa, mzee aamini John.
And he found himself that he did not believe this child was his.
Mama anamwambia niliongea kwa hasira.
And the woman would say, I spoke out of anger.
Lakini mzee anamwambia hata ule upendo ulikuwa kwa mtoto uliondoka kwa sababu ya maneno.
And the man would say, no. Even the love that was in that child, it disappeared. Because of pain of words.
Mama aliongea kwa uchungu.
The woman spoke in pain.
Sasa nani anateseka? Ni
Who's suffering now, it's the child.
sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo inaweza ikakupelekea ukajikuta unaongea uongo,
So it can lead you to find yourself speaking lies.
hata ukaongea uongo kuhusu kanisa.
You even speak lies about the church.
Na watu ambao wana vinonda, hao ndio wale watu ambao huwa wanaona ni kama watu wengine ndio wamemsababishia shida.
And people who are wounded, these are people who see others as if they have caused the pain and the suffering.
Mimi kama mchungaji nimeona hata hapa, unakuta mtu akiwa anataka kuondoka kanisani
As a pastor, I've seen even here. You see, when someone wants to come from church,
anaweza akachukua muda mrefu sana kujipanga,
they can take a very long time to prepare.
na akawa anajua nitakufa na Wambogo.
And they're going to say, I'm going to die with this man.
Sijui kama mnaelewa na kile ninachosema.
I hope you understand what I'm saying.
Mwingine tu anaondoka kanisani ati kwa sababu aliambiwa hiyo duster anika pale.
Even some can come from church because they were asked to go and put that lag outside.
Yaani vitu zingine za utoto.
Very childish thing.
Na hiyo ndio inaonesha mtu ana maumivu ya moyo.
And that is what shows someone has got wounds in their heart.
Maana ukiwa na vinonda vya moyo,
Because you've got wounds in your heart,
nakwambia wewe kudhibitiwa, kuwa control inakuwa ngumu.
for you to be conformed, it becomes difficult.
Hakuna mtu anaweza kukuweka kwa line
No one can be able to put you in line if God can not get involved.
Mungu asipoingilia. Geukie mwenzako mwambie Mungu akuponye moyo leo.
Tell him that may God heal your heart.
Maana moyo wako usipopona kutokana na mambo haya ambayo unayapitia,
If your heart is not healed from the things you're going through,
hiyo kinonda isipopona, kuna vitu hautatimiza.
if that wound does not get healed, there are things you're not going to complete.
Tumekuwa Isinya wiki imepita.
We were in Isinya the other a week ago.
Kama mliona hiyo clip, huyo mama alikuwa anaombea jicho limetoka nje.
If you saw that clip, the woman was praying for the eye had come out.
Jicho limetoka kabisa na halioni,
The eye had come out. And she doesn't see.
na ni mwalimu.
And she's a teacher.
Alipigwa na mmewe.
She was beaten by the husband.
Huyu ni mama na mme wake
There's a woman and her husband.
walifunga ndoa kanisani,
They got married in church.
na mme wake ni mtumishi wa Mungu.
And the husband is a servant of God.
Sasa kwangu ni ile ya quotes.
So to me, this in quotes.
Mama leo haoni,
Today, this woman does not see.
anavaa miwani
She puts on the spectacles because she was hurt by the husband.
juu aliumizwa na mumewe. Isitoshe mume wake
And that not enough, the husband
ameoa, alioa mke mwingine akamwacha huyu.
has gotten married again. He took in another wife, another woman, in the same area.
Kwa huo huo mji tu. Chukua picha ya huyu mama
Now take the picture of this woman that's been brought up well by the parent,
ambaye amezaliwa vizuri na wazazi wake, mama mzuri kutoka Western,
a very good woman from Western,
unanielewa, ni msomi
a very educated woman, and a good teacher.
na ni mwalimu. Jamaa alipewa mke akiwa mzuri.
She was given, the man was given this woman, she was still good.
Hebu chukua picha hii,
Just take this picture.
chukua hii picha.
Just imagine this.
Tulikuwa na discuss hiyo na Waithera juzi.
We're discussing this.
Unadhani huyo mama anapojiangalia kwa kioo
How do you think when this woman looks at herself at the mirror, sees the eye the way it is?
anaona hiyo jicho iko nje? Maana nataka amfanyie kwa hiyo chaneli yake,
Because I want Waithera in her show to go and sit down with her.
aende akae naye chini, kwa sababu hapo kuna vitu vingi ambavyo familia inaweza jifunza.
Because there are so many things the family can teach themselves.
Anapojiangalia kwa kioo,
When she looks at herself at the mirror,
hiyo jicho imetoka,
the eye is out.
iko nje,
It's out.
yani haoni.
She doesn't see
Huyo mama anajipenda,
this woman. Does she love herself?
anajipenda kweli,
Does she love herself?
anajikubali.
Does she accept herself?
Huyo unataka kuniambia hata kwa ndoa anaweza amua ndoa nyingine?
Can she get into another marriage?
Kwa nini?
Why?
Ana kinonda,
She's got a wound.
ameletewa majeraha
Wounds have been brought to her
na mtu
by a man
waliochukua kiapo madhabahuni.
who they took a vow on the altar.
Mama anaumia moyoni,
That woman is hurt in her heart.
moyo wake una vinonda.
Her heart has got wounds.
Asiposhinda hii,
If she doesn't conquer this,
utakuta maisha yake kuna mahali hawezi fika.
you're going to find that in her life there are certain points she cannot reach.
Ukiwa na vinonda, usipotafuta uponyaji,
When you've got wounds, if you don't find a healing,
kuna mahali huwezi fika mbali maishani.
the levels you cannot reach in life.
Maana muda wote unapojaribu,
Because anytime you want to try,
maumivu yale yanakuwa ni kizuizi.
that heart becomes something that prevents you.
Sikiza kitabu cha Yeremia 30:17. Jamani, kuna mtu anasaidika? Ndugu yangu, wandugu wengi mna vinonda.
Brothers, so many of you have got wounds.
Vinonda sio tu kwa kina dada,
This is not just to the ladies.
wengine una vinonda ya maisha.
Even some have got wounds of life.
Wambogo, umewahi fanyia mtu kazi ukawa na matumaini unalipwa pesa zako, ushapanga mpaka umeandaa familia,
Have you worked for someone and you expected to be paid? You've even prepared the family
hizi pesa tukipata utafanya 1 2 3, alafu siku ya kuja kulipwa hakuna pesa,
that when you get this money, you're going to do 1, 2, 3 things. Then the day to be paid, the money is not there.
ama unakuta unapewa pesa yani hata ambaye haiwezi lipa nyumba,
Or you're given money that you can not be able to budget for.
na hizo pesa zingine kulipwa
And the rest of the money to be paid,
ni bahati, unalipwa ile ya madharau kidogo kidogo tu, ama kabisa ukose kulipwa.
it's just by good luck. You're given little by little, or even completely you're never paid.
Huwa inaumiza moyo.
It hurt your heart.
Wangapi wa ndugu mmewahi jikuta kwa hali kama hiyo?
How many brothers, how you found yourself in that situation?
Inaumiza moyo, inaleta kinonda.
It breaks your heart. It brings wounds.
Nakumbuka huyu jamaa,
I remember this man.
kwa sababu ya hiyo
Because of that,
bibi yake alikuwa anaitana,
the wife would call,
Pasa njoo, huyu amenunua dawa anataka kunywa.
"Pastor, come, this one has bought poison he wants to take."
Ukiona mtu anafika mahali anataka kunywa dawa,
When you see a man has reached a point they want to take a poison,
ati kwa sababu maybe amefanyiwa,
just because something has been done to them,
moyo una vinonda.
the heart has got wounds.
Na mimi naomba Mungu awaponye leo.
And I pray to God that he heals you.
Maana nilianza kusema kwamba moyo ambao una vinonda, majeraha,
Because I began by saying the heart has got wounds.
ni mlango
It's an entrance, it's a door that the enemy uses
ambaye adui anatumia aingie kukutesa.
to come and make you suffer.
Sikiza Yeremia 30.
Listen to Jeremiah 30.
Wapendwa, moyo wako ukipona,
Brethren, when your heart get healed,
moyo ukipona
when your heart get healed,
utapata amani.
you're going to get peace.
Unajua kwa nini wengi hata usingizi huo hupati?
You know, even for so many who you don't get that.
Okay, wacha niulize swali hii.
Let me ask you this question.
Wangapi ikifika saa fulani usiku usingizi unapotea?
How many, when it reaches a certain time in the night, sleep just disappears?
Tekla inapotea kwa nini? Naomba microphone.
Where does it disappear?
Kwa nini inapotea?
Bwana Yesu asifiwe. Hata sijui dadi, inapotea tu, hata hakuna kitu unafikiria.
Aha. Aha. Hakuna kitu nafikiria.
Yeah.
But kimatibabu huwa wanasema mawazo yako huwa kuna kitu kinakusumbua. Kimatibabu wanasemaga kuna kitu kinakusumbua.
They say that there's something inside that is disturbing you.
Ni vile wewe hujui.
It's just that you do not know.
Aha. Kwa nini ulali? Nisikie.
Napatanga tu usingizi inapotea, napata nawaza tu mambo tu.
Aha. Unawaza tu. Aha. Wewe nani mwingine? Kasami.
For the last ni 3 months maybe unaweza pata nalala 1 hour peke yake.
Ati?
For the last 3 months, he sleeps for just 1 hour.
Kwa nini?
1 hour.
Mawazo. Bishop Amara, Mungu akubariki sana. Naona uko hapa, anasema true to the word. Amen. Barikiwa sana. Salimia kanisa. Sikiza.
Listen, listen, listen.
Sikizeni. Moyo ulio na vinonda haiwezi kupata amani.
A heart that has got wounds, it cannot get peace.
Haina utulivu.
It's not peaceful.
Na ukitaka kujua moyo wako una vinonda,
And if you want to know that your heart has got wounds, the first sign
ishara ya kwanza ni kupotelewa na usingizi.
is sleep disappears.
Hata ukiamka kwenda kuwatch TV, hakuna kitu inakuingia.
Even if you want to go and watch TV, nothing gets into you.
Ukienda kuoga hakuna.
When you go to the bathroom, there's nothing.
Yaani sasa ndio umeharibu.
It now becomes worse.
Inaonesha kuna kitu kinafanyika ndani ya moyo wako.
It shows there is something that's happening in your heart.
Na ndio maana Biblia inasema ni Mungu tu anajua moyo.
That's the Bible says that only God knows the heart.
Anachunguza mioyo ya watu
He looks into a man's heart
na kuwalipa sawa sawa na matendo yao.
and pays them according to their, rewards them according to their deeds.
Kwa hiyo kama moyo wako una vinonda, usiporuhusu Yesu akuponye,
If your heart has got wounds, if you don't allow Jesus to heal you,
itakulimit.
it's going to limit you.
Kuna mahali huwezi fika maisha.
There's certain levels you cannot be able to reach.
Hallelujah.
Amen.
Mnanielewa jamani? Mungu aponye mioyo yetu.
May our God heal our hearts.
Mstari wa 17 Biblia inasema, Sama anaambiwa Same not good. Mstari wa 17 inasemaje? Jeremiah chapter 30 verse 17 inasema hivi: maana nitakurudishia afya yako,
But I will make you healthy again.
nami nitakuponya jeraha zako.
I will heal your wounds.
Unaona, Mungu anataka akuponye.
So you see, God wants to heal your wounds.
Inua mikono yako mwambie Bwana, niponye majeraha haya.
Just lift up your hands and ask God to heal your wounds.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Majeraha ya moyo
The wounds of the heart,
yanaweza kukunyima
it can take from you
hata kukaa na watu wazuri,
even sitting together with good people,
maana inakuonesha haufai,
because it shows you that you do not deserve.
inakuonesha na nikienda sitafanyiwa madharau tena.
It tells you that if I go there, they're going to despise me again.
Majeraha ya moyo,
The wounds of the heart.
mahali ambapo ungepata usaidizi,
Where you would have gotten help.
labda hata umeitwa kazini uende interview.
Maybe you've been called for an interview.
Majeraha ya moyo yanakuonesha vile ukienda utafanyiwa madharau.
The wounds of the heart. It shows you how you're going to be despised when you go there for the interview.
Anasema maana nitakurudishia afya,
He said, but I will make you healthy again.
nami nitakuponya jeraha zako.
I will heal your wounds again.
Baba, tuponye majeraha.
Father, may you heal our wounds.
Baba, tuponye majeraha.
Father, heal our wounds.
Inua mikono yako mwambie Bwana, niponye jeraha moyoni.
Lift your hands and ask them to heal your wounds.
Una jeraha binti,
You've got wounds, ladies.
alikuzalisha mtoto
He made you to give birth when you're still in school,
ukiwa shule akakuacha.
and he left you.
Leo una jeraha,
Today you've got that wound.
Mungu akuponye.
May God heal you.
Alikufanya ukatoka shule,
He made you to leave school.
leo hii
Today,
hakujali, una majeraha.
he doesn't care about you. You've got wounds.
Inua mkono wako mwambie Yesu niponye.
Lift your hands and ask the Lord to heal you.
Mwambie Yesu ponya majeraha yangu.
Ask the Lord to heal your wounds.
Anasema,
He says,
asema Bwana,
announces the Lord.
kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
That is because you have been thrown out
wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
and you are called Zion, the one no one cares about.
Kwa hiyo majeraha ya moyo inaweza ikasababisha roho ya rejection,
So the wounds of the heart, it can cause you to have that spirit of rejection,
ukakataliwa tu, ukachukiwa tu.
that you rejected, you hated.
Wewe unaiona ni kidogo, hii mnaita heartbreak, unaiona ni kidogo.
You see as if it's normal. The one you call heartbreak, you see as if it's a little thing.
Usiposhughulikia upone,
If you do not care,
italeta rejection
it's going to bring rejection.
na itakufanya kuna mahali huwezi fika maisha.
And then it's going to make you not reach a point.
Nikimaliza,
As I finish,
itakufanya usibebe uwepo wa Mungu.
it's going to make you not to carry the presence of the Lord.
Huwezi beba uwepo wa Mungu na moyo ulio na majeraha.
You cannot carry the presence of the Lord with a wounded heart.
Maana wakati wote unapokuwa na huo moyo,
Because every time you have that heart, that wound,
utajikuta unawalaumu watu.
you're going to find yourself blaming people.
Unaona watu ndio chanzo cha kile unachokipitia.
And you see people as a point where your heart is coming from.
Unaona watu ndio chanzo cha shida zako.
You see people as the point where your problems are coming from.
Maana moyo wako una kinonda.
Because your heart has got wounds.
Kwa hiyo itakuwa vigumu kubeba uwepo wa Mungu.
So it's going to be very difficult for you to carry the presence of the Lord.
Mathayo 5 mstari wa 8 inasema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu.
Matthew 5, it says,
Blessed are the pure. Hebu soma.
blessed are the pure in heart, because, sorry. Blessed are the pure in heart, because they see God.
Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu.
Blessed are the pure in heart, because they'll see God.
Moyo wako unapokuwa msafi,
When your heart is pure,
ina maana moyo wako umepona.
it shows that your heart has been healed.
Utamuona Mungu.
You're going to see God.
Mungu anasema nitakurudishia afya
God said that He's going to bring back, He's going to restore your health, and I'm going to heal your wounds.
nami nitakuponya jeraha zako. Ni Mungu tu anaweza kukuponya.
Only God can heal you.
Naomba leo hii amponye mtu.
I pray today that God heals someone.
Moyo ulio na majeraha hauwezi ukabeba uwepo wa Mungu.
A heart that has got wound, it cannot carry the presence of the Lord.
Hauwezi ukabeba utukufu wa Mungu.
It cannot carry the glory of the Lord.
Mungu akuponye leo.
May God heal you today.
Na ndio maana nimesema ni mlango
And that's why I've said it's a door
ambaye adui ameitengeneza ili aweze kuingia maishani mwako.
that Satan has created for him to get into your life.
Anaitumia aingie akutese.
He uses it to get into you and make you suffer.
Leo Mungu akuponye.
Today, may God heal you.
Leo Mungu akuponye.
May God heal you today.
Wacha nikupe kisa hii.
Let me give you this story.
Nililelewa na stepmother,
I grew up with a stepmother,
mama wa kambo. Na yule mama alinitesa
and that woman made me to suffer.
mimi na ndugu yangu.
Together with my brother,
ambaye ni marehemu leo.
who left us.
Alifaulu kututenganisha na baba.
And she succeeded in separating us from our father.
Siwezi kukuambia upendo wa baba inakaa.
And I cannot tell you of how our father's love is like.
Alitutenganisha kabisa na baba.
She separated us from our father.
Nimekuja kuwa karibu na baba mzazi.
And I've come to be close to my father.
Kipindi sasa nimekuwa mtu mzima, nimeokoka, ninahubiri.
When I was a grown up and I was born again and was preaching,
Ndio nilianza kuwa karibu naye.
that's when I became close to him.
Lakini sio ule ukaribu.
But that's not the kind of closeness.
Unanielewa?
Amen.
Sasa huyu mama
Now, this woman,
alitutenganisha.
she separated us.
Nakumbuka kwa sababu ya uchungu niliyokuwa nayo ndani yangu.
And I remember because of the pain I had in me,
Hata alipopata wake wa kwanza,
when she got her first child,
mimi niliapa huyo mtoto sitawahi mbeba.
I vowed I would never carry that child.
Usicheze na uchungu.
Don't joke with pain.
Nakumbuka siku moja tumekaa tunakula, mtoto analia.
And I remember one day we were eating and the child was crying.
Naambiwa hebu enda angalia Njoroge analia kwa nini?
And I was told, go and check why Njoroge is crying.
Sasa walitegemea baba akiwa hapo mimi nibebe Njoroge
And they expect me to go and carry the Njoroge and bring him.
nimlete Tekno, unajua mimi nilisimama kuangalia Njoroge hivi
I went there and stood and looked at Njoroge.
juu ya uchungu.
Because of pain,
Huyo mtoto sikuwahi mbeba.
I never carried that child.
Leo hii anafanya kazi hapa Ruiru.
Today that child works in Ruiru, in a petrol station somewhere.
Kwa petrol station fulani. Sikuwahi mgusa.
I never touched him.
Kwa nini? Uchungu wa moyo.
Why? Because of the pain of the heart.
Maana alifanya baba alikuwa anatupiga kama wanyama.
Because my father used to beat us because of him.
Munafungiwa juu ya nyumba na kamba.
And he would tie you on the roof of the house.
Yeye anapita tu. Ka!
And would cane you.
Mnakaa saa zile akili imempata na kuja na kugonga pale juu. Na hakuna kosa umefanya.
He would come and hit. And we had done nothing.
Akaja akapata mtoto mwingine.
She came and gave birth to another one.
Msichana.
A girl.
Sikuwahi mgusa.
I never touched her.
Juu muda wote nikiona watoto,
Because anytime I would see these children,
naona chuki ya mama yao.
I would see the hatred of their mother.
Siku moja, Mungu alipoanza kushughulika ndani ya moyo wangu,
One day, when God began to get involved in my heart,
alipoanza kufanya kazi ndani yangu,
when God began to do work in me,
nilijiondoa.
I took myself,
Nikaenda mpaka nyumbani.
I went home.
Maana hiyo kipindi nilikuwa nishatoka nakaa kwa pastor.
Because I used to live in a pastor's house.
Nikaenda kumwambia mama, nimekusamehe.
I went and told her, I've forgiven you.
Na mahali nilikukwaza,
And where I hurt you, I asked that you forgive me.
naomba unisamehe. Mzigo ukaondoka.
And that burden came from me.
Lakini haikuwa rahisi.
It wasn't easy.
Sababu ya uchungu wa moyo.
Because of pain.
Wewe una imagine mtoto analia,
Just imagine a child is crying.
unatumwa wewe badala ya kwenda kutoa mtoto na muangalia.
You go and just look at the child.
Ina maana mtoto huyu hata kama angekuwa anaumwa na siafu katana, isingemsaidia.
Even if that child was I wouldn't have helped him.
Hiyo ndio kuonesha vidonda ya moyoni.
That should show you the wounds of the heart.
Inaweza kukufanya hata ukiona adui wako mwenye alisababisha anaingia kwa shimo, unaanza kucheka, unasema afadhali imempata.
It can make you laugh when your enemy is going to a ditch. You begin to laugh.
Wangapi wanaelewa kile anasema? Yaani kwako unafurahia.
To you, you are happy.
Maana kuna uchungu.
Because there's pain.
Mungu afungue mioyo yetu leo.
May God open our hearts.
Mioyo yetu isibebe vinonda.
May our hearts not carry wounds.
Mioyo yetu iwe huru.
May our hearts be free.
Suseme amen.
May say amen.
Unajua unashindwa kunyamaza kusema amen kwa sababu uko na vinonda ya roho.
You know, it's because you've got pains and wounds in your heart. That's why you're silent.
Na mimi leo nataka upone.
And today I want you to get healed.
We, usicheze na vinonda.
Don't joke with wounds.
Uliza akina mama.
Ask the women.
Wandugu, ukiona mama anaingia kwa kitanda na trouser ya jeans,
Brothers, when you see your woman get into bed with a jeans trouser,
Usimlaumu.
Don't blame her.
Kuna kile kimempeleka aingie na hiyo trouser ya jeans.
There's something that has caused her to put on that jeans trouser.
Wandugu wamenyamaza. Wandugu wako hapa? Wandugu mpo?
Are the brothers here?
Nisikie kwa sauti, mpo?
Tupo.
Hapana. Ebu waulize kama wapo, maana
Wanaume tupo. Wapo.
hai.
Ni ile mambo wanapitia.
Hey.
Amen.
Ukimuona mwanaume
When you see a man,
amekaa mahali kwa varanda analala,
he sat somewhere sleeping.
usimuite kichaa.
Don't call them crazy or sane.
Haujui anapitia nini.
You don't know what they're going through.
Mnanielewa? Atumkute amelala kwa kiwanja pale,
That you find them sleeping on the field, don't call them thieves.
usimuite mwizi, maana haujui nini huyo mtu anapitia.
Because you don't know what they're going through.
Wengine
Some,
anapata amani tu akiwa amelala hapo.
they get peace when they're lying there.
Mungu atuponye wapendwa, acha niwaambie, Mungu aponye roho zetu.
May God heal us and heal our hearts.
Sasa nikianza kuombea watu hapa vinonda,
If I begin to pray for people, healing,
uponyaji, mnaweza shangaa mapepo ambayo itawatoka hapa,
you're going to be amazed by the demons that are going to come out.
kwa sababu ni mlango
Because it's a door
inafanya mashetani yanakuingia.
that is causing demons to call.
Baba tuponye.
May God heal us.
Kuna mtu hapo unaweza ukawa maybe una kinonda ambao
There's someone here you may be having a wound.
labda ni jambo uliwahi ukiwa mtoto
Maybe something it was done for you when you're still a child.
na bado unalikumbuka mpaka wa leo.
And you still remember even today.
Hebu nione kwa mkono. Umewahi fanyiwa? Hebu tueleze ni nini?
Kwangu ni, I expected my auntie after my mama amekufa atushughulikie. But alitutesa so much, especially mimi.
Mchukue.
Alitutesa sana. Actually angepika ugali tu, ukishaingiza tu mkono mara moja hivi, yeye na mtoto wake imeisha. Alinifanya niende nikafanye kazi kwa club. Yet alikuwa yeye ndiye mtu mkubwa. Alikuwa amesimamia Kayole yote mzima. Yet kwa club.
Yaani ukaenda kufanya kazi kwa club.
Na nilikuwa na TB actually. So pale kulikuwa na smoke na vumbi na kazi ilikuwa ngumu by then. Hakukuwa na mambo ya mishuki. So kazi ningeingia by around 5 asubuhi ama 6 na natoka saa 7 za usiku from Sunday to Sunday.
Ikaleta uchungu.
Yes, hadi wa leo.
Unasikia? Kuna mwingine? Umeinua mkono Tekla. Kuna mwingine, kuna kitu umewahi fanyiwa either na mtu wa familia, but iko ndani yako mpaka wa leo. Hebu nione kwa ishara ya mkono. Wengi wenu hapa. Unajua ni mzuri unapoiongea unapona. Eh? Wengine hata ulisingiziwa uliiba na hukuiba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimelelewa na anti yangu na niko na uchungu na hata saa hii na nataka dadi uniombee hiyo kitu iniondoke.
Aha.
Mamangu vile alikufa, aliambia watu, aliambia mango na shosho atanisomesha.
Aha.
Nikaenda kwake nikiwa class 7, kumaliza 8 akaniambia ningojee hiyo mwaka mzima atanipeleka shule next year. Mi nikajitunza vizuri, hiyo mwaka ikaisha. Mwaka vile iliisha, tukaingia kwa mwaka ingine. Term 1 shule zikafunguliwa, watoto wakarudi shule. Term 1 ikaisha. Term 2 ndio nilimuuliza, "Auntie, mbona unipeleki shule?"
Kwa watu.
Aliniambia kama nimeshindwa na kukaa kwake nioleke. Mimi hiyo wakati sikuwa hata najua kuoleka nini, sikuwa najua nitaenda wapi, itafanya nini. Sasa kutoka hapo ndio nikapata na stress, mateso ikaanza hapo. Niko na uchungu sana na yeye.
Yaani mpaka wa leo una uchungu. Alisema atakusomesha, lakini yeye akawa anataka ukaolewe. Alikuwa na uwezo.
Watu, hivi vitu vinafanyika.
These things are happening.
Watu wanaumia.
People are getting hurt.
Kuna mwingine? Ebu leta mic. Tuambie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yangu iko na utoto kiasi, lakini acha niseme. Nakumbuka ilikuwa tukiwa Kongo kwa kanisa fulani, tulikuwa kwa kikundi hivi ya kwaya, tuseme kwaya. Sasa ilikuwa ni kama mimi ndo mdogo kwa kwaya yote, unaona? Alafu ilikuwa ni kama ni uchaguzi hivi ya president wa kwaya. Sasa walikuwa wanachagua, walikuwa wanaandika kwa makaratasi, wanapea kila mtu moja moja, andika kwa karatasi, alafu tachagua president. Sasa kila mtu akaandika yake, alafu ikatokea mwishowe kuna mmoja amechora cartoon kwa hiyo karatasi hapo. Sasa juu kwa squad mimi ndo ule mdogo, kakuwa huyu ndo ameandika. Sasa mimi pale nilikuwa bado sijachanuka, yani muoga muoga hivi. Sasa mimi nalia niko za, unaona? Kakuwa nikaa nalia hivi, mnaniekelea bana. Wakaenda sana, ikafika kiwango ananiambia ati juu pale baba bado alikuwa anafanya kazi ya engineer. Ikafika akasema ati juu babako ni engineer ndio nataka kuonyesha unajua kuchora. Na hapo niko kijana mdogo. Nilisikia ngeo imeniuma sana. Nilikuwa nasikia nimpige kofi yani. Niko na tu yani, acha nyamazie hapo.
Amen.
Yeah. Kuna vitu zingine utaona, unajua akiongea ninawaza hii.
I'm thinking of this way as he talks.
Hata watoto wetu hawa tunawalea.
Even these children we bringing up, they can get hurt.
Wanaweza umia. Na ndio maana unaona mtoto anakuja kukua na kuuliza swali.
And that's why you see a child, they can be asking you a question.
Mpaka unajiuliza hivi hii kitu ilifanyika mtoto akiwa mdogo, kumbe alikuwa anaona.
You even wonder what they sing.
Okay, wamama, umewahi pigwa na mzee
Women, have you been beaten by your husband?
alafu mtoto anakuja kukuuliza hivi, mbona dadi alikuchapa?
And the child is asking you, why is this beating you?
Na hiyo ni baada ya miaka. Wangapi umewajikuta hapo?
And that's after so many years.
Wangapi? Sijui kama mnanielewa. Ama mtoto akakuuliza swali
And even as child can ask you a question,
mpaka ukajiuliza kumbe huyu mtoto alikuwa anaona.
and you say, this child was seeing.
Wangapi mmewahi ona kitu kama hiyo?
How many have seen such a thing?
Yeah. Inaonesha huyu mtoto ana majeraha.
It shows that this child has got wounds.
Anakumbuka.
They still remember.
Anasemaje mami?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kuna mtu ambaye sijawahi samehea, mwenye alikuwa ameoa Waithera, kwa sababu alimpitishia mateso ambayo hakuwahi patana nayo.
Aha. Aha. Aha.
Pia akampeleka viwango vingine kwenda kwa wachawi na waganga wenye hakuwa anajua.
Aha.
Hiyo inanipatianga hata sijui uchungu.
Uchungu. Sijui kama tuko pamoja. Mioyo ya watu inalia.
The hearts of people are crying.
Na moyo unapokuwa na majeraha,
When your heart is in wounds, has got wounds,
adui anaweza kuitumia kukufunga.
and the enemy can use it to bind you.
Naomba Mungu atuponye leo.
I pray that today God heals us.
Na hii ndio sababu mojawapo ya wewe kujua moyo wako na majeraha,
And that's why one way of you knowing that you've got wounds, you're going to find yourself every day,
utakuta siku zote kitu kidogo kinakunyang'anya furaha.
a very small thing, it takes away from you happiness.
Ulikuwa na raha,
You are joyous,
alafu kidogo tu kama wazo fulani ikaja,
and just within a second, a certain thoughts come,
unasikia mama anasema hebu twende chakula hapa,
and if you take away, you hear them saying, take away this food, and she's not taking it.
na hajakula. Yani lile wazo
That thought,
inaamusha uchungu
it wakes up that pain
na kufanya furaha ambayo ulikuwa nayo
and makes away the joy and the happiness you had to disappear.
inayeyuka. Wangapi umewahi jikuta umeamka asubuhi tu na raha nini,
How many people have found yourself, you've woken up well, you were happy,
alafu ngoja tu ghafla tu maybe kawazo ikaja unaisha.
and you find yourself suddenly, a certain thought comes into you and that joy disappears.
Hata unaweza zima simu siku tatu.
You may even put your phone on flight mode for 3 days.
Wangapi umewahi jikuta hapo?
Ni kwa sababu ya moyo una vinonda.
It's because your heart has got wounds.
Naomba tusimame.
I pray that you stand.
Ningeomba leo tumwambie Yesu aponye roho zetu.
I would pray that we ask Jesus to heal us.
Kwa nini tumpe shetani nafasi, mlango
Why should we give Satan a chance
wa kuingia kututesa?
to get into us and make us suffer?
Kanisa, naomba tuwe hapa sasa
I pray that we be here right now
tunapotamatisha ibada hii.
as we finish this service.
Unayenitazama, tunapotamatisha, nataka tuwe pamoja.
As for you who's watching us, as we finish this service, I want us to be together.
Nataka tumwambie Bwana atuponye.
I want us to ask the Lord to heal us.
Atuponye.
To heal us.
Ulivunjwa moyo
Your heart was broken.
kazini, ukavunjwa moyo
At work, you broken.
kwa ndoa, ukavunjwa moyo
Your heart was broken in your marriage.
kwenye mahusiano, umevunjwa moyo,
In your relationship, your heart was broken.
una kinonda.
You have a wound.
Leo mwambie Yesu niponye.
Today, ask the Lord to heal you.
Mwambie Bwana niponye.
Ask the Lord to heal you.
Inua mikono yako.
Just lift up your hands.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Kwa maneno yako nataka umwambie Bwana akuponye.
In your own words, tell the Lord, it is our prayer today, Lord.
Baba, ni ombi letu leo. Naomba ukaniponye moyo.
Heal me today.
Naomba ukaniponye moyo.
Heal me today, Lord.
Naomba nikusikie. Fungua kinywa chako, omba. Unaponyamaza unapea shetani nafasi.
When you keep quiet, you're giving Satan a chance.
Mimi naomba Mungu aponye watu walio tayari leo.
I pray that God to heal people now.
Wale wako tayari waponye.
For those who are ready, may they be healed.
Baba, niponye moyo.
Father, heal us.
Niponye moyo leo.
Heal our hearts today.
Mwambie Bwana, ponya moyo wangu.
Heal our hearts today, Lord.
Niondolee maumivu.
Take away pain.
Niondolee uchungu.
Take away pain.
Niondolee uchungu maishani mwangu.
Take away pain in my life.
Walioniumiza moyo leo ninawaachia.
For those who hurt my heart, today I leave them.
Leo ninawasamehe.
Today I forgive them.
Leo ninawasamehe.
Today I forgive them.
Walioleta uchungu huu leo nawasamehe.
For those who brought pain, today I forgive them.
Leo ninawafungua.
Today I liberate them.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ponya moyo wangu.
Oh Lord Jesus, Lord Jesus, heal our hearts.
Ponya moyo wangu.
Heal my heart.
Ponya moyo wangu.
Heal my heart.
Ponya moyo wangu.
Heal my heart.
Uniponye moyo leo.
Heal my heart today.
Niponye moyo Yesu.
In Jesus' mighty name.
Niponye moyo Yesu.
Heal my heart.
Ponya moyo wangu.
Heal my heart.
Ondoa vinonda.
Take away the wounds.
Ondoa vinonda.
Heal my heart.
Ponya moyo wangu.
Heal my heart.
Mtu amwambie Yesu niponye.
Someone just ask the Lord to heal you.
E Bwana, ponya moyo wangu.
Heal my heart.
Naomba kuponywa.
I pray to heal.
Naomba kuponywa.
I pray to be healed.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, leo hii yeyote yule aliyeumiza moyo wangu na kuleta vinonda moyoni mwangu, namsamehe.
Lift up your hands at that, Lord. Today, anyone who hurt my heart and bring wounds in my heart, I forgive them.
Nipe neema ya kumsamehe.
Give me the grace to forgive them.
Ninaomba nisiendelee kuishi kwenye maumivu na vinonda moyoni mwangu.
I pray I not continue to live in the heart with the wounds in my heart.
Naomba moyo wangu ukapone.
I pray my heart to be healed.
Naomba moyo wangu ukapone.
I pray my heart to be healed.
Niondolee vinonda.
Take away the pain.
Niondolee vinonda.
Take away the pain.
Mwambie Bwana kuondolee.
Ask the Lord to heal you.
Baba, tuondolee.
Father,
Bwana, ukaniondolee
Tuondolee
take from us
kila uchungu katika jina la Yesu.
vinonda kazini,
the wounds in our heart,
Nisamehe kila
vinonda kwa
wounds
niondolee vidonda
biashara,
in our heart,
Bwana, ondoa uchungu katika
vinonda vya huduma,
the wounds of the ministry,
moyo wangu, niondolee
vinonda kwa jamii.
the wounds in our
uchungu Bwana,
Baba, tuondolee.
families.
katika jina la Yesu.
Father, take away from us.
Yeyote aliyeumiza moyo wangu,
Wengine tumepewa vinonda
And thus we be
yeyote
na watu wa
given wounds
aliyeumiza moyo wangu,
familia.
by the people in our
Baba,
Baba,
families.
tuondolee.
Father, take us.
najua
Tuponye leo, tuponye leo.
Take away from us.
Baba, katika
Heal us, Lord.
Tuponye Bwana, tuponye
jina la Yesu,
Heal us, Lord.
Bwana.
ponya moyo wangu Bwana, ponya mawazo yangu, ponya moyo wangu, niondolee maumivu Bwana,
Tuponye Bwana, tuponye Bwana. Tuondolee, tuondolee. Baba, ponya mioyo yetu.
Father, heal our hearts.
niondolee maumivu Bwana, ponya moyo wangu
Baba, ponya roho zetu.
Father, heal our hearts.
Yesu, ponya roho yangu Baba wa mbinguni, ponya niondolee
Ponya roho zetu Yesu. Ponya roho zetu Yesu.
Heal our hearts, Lord.
uchungu Bwana, niondolee
Ponya roho zetu Yesu.
Heal our hearts.
uchungu Yesu, niondolee maumivu
Ponya roho zetu Yesu.
Heal, Lord, our hearts.
katika jina
Ponya kanisa lako Bwana.
Heal your church.
Waponye wanao, waponye wanao.
Heal your children.
Waponye wanao Yesu, waponye Bwana. Waponye Bwana.
Siwezi, nikisema ninaweza, najidanganya. Nikisema ninaweza, najidanganya. Bila wewe Yesu siwezi.
Yako mwambie Yesu. Baba, tukisema tunaweza twajidanganya.
Father, when we say that we are able, we are lying to ourselves.
Bila wewe hatuwezi.
Without you, we cannot be able to.
Inua mikono yako kila moja.
Just lift up your hands, everyone.
Roho Mtakatifu, ponya mioyo yetu.
Holy Spirit, heal our hearts.
Kuna watu wako hapa wana vinonda vya moyo.
There are people who are here, they've got wounds.
Ponya mioyo yao.
Heal their hearts.
Roho Mtakatifu anaponya moyo wako sasa.
Holy Spirit is healing people's hearts.
Anaponya moyo wako.
He's healing your heart.
Kuna mtu anapona sasa hivi.
There's someone who's receiving the healing right now.
Kuna mtu una kinonda.
There's someone with a wound.
Moyo wako unatoa usaha.
Your heart is bleeding, has got wounds.
Umeumizwa.
Your heart, you're going to get healed.
Unapona. Ruhusu nguvu za Mungu zishuke juu yako.
Allow the power of the Holy Spirit to work.
Baba, tuponye.
Father, heal us.
Ponya huyu.
Heal this one.
Ponya huyu mama.
Heal this woman.
Mponye huyu kijana.
Heal this young man.
Ponya huyu mzee.
Heal this man.
Waponye hao watoto.
Heal these children.
Ponya watazamaji wetu.
Heal our viewers.
Baba, waponye.
Heal them, Father.
Kuna nguvu za uponyaji.
There's the power of healing here.
Kuna watu utahisi ni kama mzigo umeondoka.
There are people who are going to feel as if a burden has been taken from you.
Inaondolewa sasa.
It's got to be taken right now.
Inaondolewa sasa.
It's been taken away from you right now.
Inaondolewa sasa.
It's been taken away from you right now.
Inaondolewa sasa.
Been taken right now.
Inaondolewa sasa.
It's been taken right now.
Baba, ondoa hayo maumivu.
Father, take it away. Those hearts.
Ondoa.
Take them, Lord.
Ondoa.
Take them, Lord.
Ondoa.
Take them, Lord.
Ondoa hiyo jela iliyotumika kuwafunga ya kwamba wasisonge.
Take that prison that has been used to bind them, but they do not go to school.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Kuna mtu anapona.
There's someone who's getting to receive healing.
Kuna mtu anapona.
Someone is receiving healing.
Kuna mtu anapona.
There's someone who's receiving healing.
Kuna mtu anapona.
You're receiving healing.
Nguvu za uponyaji ndio hizo zinashuka juu ya mtu, zinashuka sasa, zinashuka sasa.
The power of healing out here. They're coming down to someone. They're coming down right now. They're coming down right now.
Baba, asante.
Father, thank you.
Sema kwa jina la Yesu, na wewe pepo wa kunikumbusha
Father, in Jesus' name, you demon of reminding me
ya kale, uchungu yaliyopita, na kuamuru toka, hautanitesa.
of the things of the past, that pain, of the things that are gone, I order you to come out. You're not going to make me suffer.
Ni wakati wangu wa kusonga mbele.
It's my time to go forward.
Amen.
Amen.
Basi mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki.
So our viewers online, may God bless you.
Tunaingia kipindi cha kumtolea Bwana sadaka zetu.
We are getting to in the part of giving to the Lord.
Kwa hiyo kwa haraka sana tutoe sadaka zetu.
So very quickly, let's give our tithes and offerings.
Asante kwa wale ambao mmetuma, na watamkia baraka katika jina la Yesu.
Thank you for those who have sent. I speak blessings in Jesus' mighty name.
Wale unatazama kwenye runinga yako, kuna details hapo, tumia hiyo kutuma sadaka yako.
For those who are watching us online, we've got details on the screen. Use those to send your offering.
Utatuma kwa njia ya M-Pesa, na pia unaweza tuma kwa njia ya till number.
You can send through M-Pesa and also through a till number.
Enda tu pale kwa lipa na M-Pesa,
Just do through the till, Lipa na M-Pesa.
chukua till number 57 92 701.
Use the till number. It's 57 92 701.
Tuma tu.
Just send.
Ukitaka pia kufanya transfer ya moja kwa moja kwenye benki,
If you can be able to do a transfer of one-on-one through to the bank, there's your details there.
utaona hapo National Bank of Kenya, Kitengela branch, account number ndio hiyo, Swift code ziko hapo.
It's the National Bank of Kenya, the Kitengela branch. The account number is there. The SWIFT code is there.
Unaweza ukafanya transfer kwa support yako yoyote ile, na Mungu atakubariki.
You can do the transfer through any support, and God is going to bless you.
Baba, wabariki wanao wanapokutolea sadaka zao, naomba ukawabariki.
Father, send a bless you as they send. I pray that you bless them.
Asante maana umekuwa ni mwema.
Thank you because you've been good.
Asante kwa wale wametuma sadaka zao na hata kutuma sehemu ya 10 na support zao kwa Ndoto TV.
Thank you for those who send their offerings and even send their tithes and the support through Ndoto TV.
Yesu kawabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Basi naomba ulete sadaka yako kwa haraka.
That you send your offering.
Alafu pia mama, naomba kuja na hiyo kiti nikuombee.
I pray that you bring that seat, I pray for you.
Amen. Amen. Kama una tithe yako songa hapa mbele.
If you have your tithe, just come forward.
Amina.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Yesu makofi. Haya, haya. Jumapili ijayo naomba kila mtu unikujie na kiti moja.
Yes. Amen.
Amen.
Ha?
Amen.
Naomba kiti moja Jumapili, kila moja kuja na kiti.
Amen. Amen. Amen.
Geukia mwenzako mwambie njoo na kiti kimoja.
Njoo na kiti kwa ajili ya Bwana.
Haleluya. Ngoja, wangapi wanakuja na kiti Jumapili? Kuja na kiti kimoja, sawa sawa.
Amen.
Haleluya, na utabarikiwa. Tunahitaji viti maana hatuna viti. Amen. Kwa hiyo njoo na kiti Jumapili na Mungu atakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumefika mwisho wa ibada yetu ya pili.
We've come to the end of our service today.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Naomba Mungu akusaidie moyo wako ukapone.
I pray God helps you that your heart get healed.
Majeraha ya moyo ni hatari sana.
The wounds in your heart, it's very dangerous.
Itakufanya usiende mbali.
It's going to make you that you don't go far.
Jumapili nitakuonesha jinsi ambavyo vinonda ama jeraha la moyo
This Sunday coming, I'll show you how the wounds of the heart
linaweza kukufanya ukalipisha kisasi
can make you to get into a mode of revenge and even kill.
na hata ukaua. Nitakuonesha kwa watoto wa Daudi vile walivyofanya, maana kuna mtu aliumiza mioyo yao.
I'm going to show you the children through the children of David what they did. Because there's someone who hurt their hearts.
Ni mbaya.
It's dangerous.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
So may God bless you.
Acha tukutane katika ibada nyingine.
Let's meet in our second service, in that service.
Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako
It's good to remember and to understand the meaning of your dream, because it's good for your safety.
ni bora sana kwa usalama wako. Ndoto sio mashambulizi, ila ni mafunuo ya mashambulizi katika ulimwengu wa rohoni.
The dreams are not attacks, but are revelations of attacks in the spiritual realms.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Kutoka madhabahuni ni mchungaji wako Peter Shama.
From the altar, it's your pastor, Peter Shama.
Naomba amani ya Yesu ikawe nawe.
I pray that the peace of Jesus be with you.
Tukutane katika ibada hiyo nyingine.
Let's meet in that service.
Usisahau Yesu bado yupo.
Don't forget that Jesus is still alive.
Shalom, shalom.
Peace.